Mchakato wa bei haupangwi kwa kupiga kura. Mchakato wa bei ni swala la kitaalamu. Ni kosa kuchaji au kutoza bei tofauti na ile bei ambayo inapangwa mdhibiti. Tumekuwa tukitoa adhabu za tunasema fine, na kwenye mazingira mengine tunazitaka hizi mamlaka zirudishe zile chaji ambazo au zile tozo ambazo walitoza zaidi, warudishe kwa mteja zile chaji ambazo wametoza zaidi kuliko zile ambazo zilikuwa zimepangwa na mamlaka.
Ni meneja wa EWURA kanda ya Ziwa akitoa ufafanuzi juu ya sekta yao inavyofanya kazi, na hii ni baada ya kufanya kikao na wananchi wa wilaya ya Biharamulo iliyopo mkoani Kagera, lengo ikiwa ni kutafuta makubaliano ya kupata bei mpya ya huduma ya maji.
Kwa majina naitwa George Mhina, ni meneja wa kanda ya Ziwa wa mamlaka ya udhibiti wa huduma za nishati na maji, yani EWURA. Tuko hapa wilayani Biharamulo mkoani Kagera tukiwa na mkutano wa umma kwa maana ya taftishi, lengo likiwa ni kukutana na wadau wa watumiaji wa maji yanayotolewa na mamlaka ya maji na usafi wa mazingira Biharamulo. Mamlaka hii iliwasilisha ombi kwetu EWURA la kupitia bei zao za maji ambazo kwa mara ya mwisho sisi EWURA tulizipitisha na zilianza kufanya kazi mwaka 2019. Kwa hiyo bei hizi ukiziangalia zimekaa takriban miaka 4. Kwa hiyo wameona kwamba kumekuwa na mabadiliko katika gharama za vitu mbalimbali, hivyo wakaleta ombi kwa ajili ya kubadilisha bei zao. Bei hizi ambazo tulizitoa mwaka 2019 kwa wastani zilikuwa kwa uniti moja ya maji, na uniti moja tunazungumzia ndoo 50, ilikuwa ni shilingi 1350, ambayo kwa wastani kwa ndoo ni shilingi 27. Kwa hiyo wanataka kutoka hapo kwenye 1350 kwenda kwenye 1650 ambayo itakuwa ni shilingi 33 kwa ndoo. Na katika ombi lao wameeleza sababu mbalimbali ambazo zimepelekea kuomba mabadiliko hayo. Moja, wanafikiria kwamba bei hizi zitakapotoka, kwanza wataongeza wigo wa wateja wao, karibu wateja 2800 wanasema. Lakini pia watatanua eneo la kutoa huduma kwa kiasi cha kilomita 55. Lakini vile vile wanasema bei hizi endapo zitapitishwa, mamlaka itaweza kujimudu katika kutoa viwango bora vya huduma za maji ikiwemo kutibu maji. Na ni kweli kupitia mkutano huu wa leo tumesikia maoni mbalimbali kwamba maji yanayotolewa ni machafu, hayatiwi dawa. Kwa hiyo mamlaka inaona kwamba bei hizi zikibadilika, wanaweza wakawa na uwezo wa kutibu maji, lakini kumudu gharama mbalimbali ikiwemo za umeme, kumudu gharama mbalimbali za uendeshaji kama vile kununua mafuta, lakini kulipa mishahara na kadhalika. Kwa hiyo tumepokea maombi yao, na kama sheria inavyotaka, mchakato wa bei haupangwi kwa kupiga kura. Mchakato wa bei ni swala la kitaalamu na una utaratibu wake ambao umewekwa kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo hatua ya kwanza tulipokea maombi, tukayachambua, na hatua ya tatu ni hii ya kufanya mkutano wa umma. Baada ya hapo sisi tena tutakaa kama management ya EWURA, tutafanya tena uchambuzi yale ambayo tumesikia kwa wananchi na yale ambayo tumesikia kutoka kwa mamlaka, na mwisho wa siku sisi kama waamuzi ambao kimsingi tunatakiwa tulinde pande zote mbili za mtumiaji, kulinda maslahi ya mtumiaji, lakini pia kulinda maslahi ya huyu mtu wa huduma, kuona kwamba naye anajiendesha. Kwa hiyo tutachambua, baadaye tutachakata, je, kila walichoomba tuwape au tuwape pungufu au tuwape zaidi. Baadaye tutapeleka kwenye bodi yetu ya wakurugenzi, bodi itatoa maamuzi, na baada ya hapo tutapeleka kwa mwanasheria mkuu wa serikali kwa ajili ya kutangazwa kwenye gazeti la serikali ili iweze kupata nguvu ya kisheria. Lakini kitu kubwa ambacho wananchi tunataka mfahamu ni kwamba bei hizi tunasema ni matia tarifu, zitadumu kwa muda wa miaka 3. Kwa endapo tutazipitisha zitakaa kuanzia hii 2023 24 mpaka 25 26. Tutegemee hapo katikati bei hizi zibadilike. Kwa mamlaka hii kile ambacho imeomba na inapendekeza kwamba itaboresha, basi tuhakikishe tutakapokuja kurudi au tutakapokuja kuomba tena bei tutauliza. Na hata hapo katikati katika miaka 3 tutakuwa tunapita tunafanya kaguzi kuona je, ni kweli mmeboresha huduma? Je, ni kweli zile kilomita mlizosema mtaongeza mmeongeza? Je, ni kweli mmetibu maji au mnatibu maji au mna huo mchakato? Kwa hiyo bei haziji bure, zitakwenda na masharti, na tunawataka mamlaka itimize kabla kuja kuomba mabadiliko ya bei nyingine. Kimsingi ni kosa Chaji au kutoza bei tofauti na ile bei ambayo inapangwa mdhibiti. Na sheria ya EWURA ikisomwa pamoja na sheria za sekta kama ya maji, sheria nyingine ambazo tunazisimamia, adhabu yake ipo, na tumekuwa tukitoa adhabu za tunasema fine. Mara nyingi tulikuwa tukitoa adhabu za fine hasa kwenye hizi mamlaka za maji na kuzitaka zijieleze kwa nini zimefanya hivyo. Na kwenye mazingira mengine tunazitaka hizi mamlaka zirudishe zile chaji ambazo au zile tozo ambazo walitoza zaidi, warudishe kwa mteja zile chaji ambazo wametoza zaidi kuliko zile ambazo zilikuwa zimepangwa na mamlaka.